Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, tunalibariki tena jina lako na kuliadhimisha jina lako, tukisema asante e Bwana kwa ajili ya siku ya leo ya tano. Tunazidi kuona rehema, neema na fadhili zako Baba. Tunalibariki na kulitukuza jina lako. Tunaomba tena e Bwana, enda nasi jioni ya leo tukaona utukufu wako Mungu uliye hai, ili jina lako lipate kutukuzwa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Amen. Tukaketi keti katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya tano ya semina. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, tumeendelea kusogea hatua hadi hatua na tumezidi kuona fadhili zake. Haleluya, haleluya. Ujumbe tunasema wokovu wa Mungu katika vita ya viti vya miungu. Ni ujumbe ambao tumekuwa nao toka siku ya Jumapili na tumetembea sana. Tuliweka msingi siku ya kwanza, siku ya pili tukaanza kuangalia vita ya viti vya miungu katika ngazi ya kabila, ukoo na familia, na tumepata faida nyingi sana. Ujumbe wetu kitabu cha Ufunuo 2:13 hapo anaposema, na pachuka hapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala kuikana imani yangu hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona mahali penye kiti kuna ishara tofauti zikiwepo, mojawapo ni watumishi walioko hilo eneo kuvamiwa na roho ya mauti. Mauti inaweza ikapiga uchumi, ikapiga kiroho, yani wokovu, au ikapiga huduma, lakini inaweza ikafisha kabisa mtu akafa kama alivyokufa Antipa. Tumeyatafakari kwa kina kwa sehemu sana, nami nimetamani niende moja kwa moja leo kwa sababu ya muda. Tunatamani tupate muda wa kutosha kuomba. Jana tuliona utendaji kazi wa katiba ya kiti cha miungu ndani ya familia na ukoo, na tuliona mfumo unaotumika ni kitu kinachoitwa mila na desturi, na tulijifunza kupitia Sara jinsi mila ya kwao ilivyomruhusu kumpa mume wake kijakazi au mumewe akamzaliwa mwana, na ndio kawa ni mwanzo wa ugomvi na mgogoro kati ya ndoa ya Sara na Ibrahimu. Na hatimaye tukaona changamoto zile ziliendelea, lakini tunaona kwamba kwa kina Sara walikuwa na miungu. Tumeona kakake Labani alikuwa na miungu ambayo baadaye mtoto wake Raheli wakati anaondoka na Yakobo aliiba. Kwa hiyo miungu ilikuweko, kiti kilikuwepo, na tukaona baadaye Yakobo ameenda kuoa mke, mila na desturi za Labani zikamfanya awe na wake wawili, lakini wakeze wakamwongeza wawili akawa na wake wanne. Tumeona mila na desturi ni mfumo wa kiutendaji ambao miungu inatumia kupitia kiti, na bila shaka umeelewa kuna tofauti tunaposema miungu na kiti cha miungu. Miungu inaweza kuwepo mahali, lakini kama haijapewa nafasi na watu haiwezi kuwa changamoto, maana Mungu wetu ni Mungu ahukumuye katikati ya miungu. Lakini miungu ikisimikiwa kiti inatengeneza serikali kamili, inatengeneza na mfumo wa kiutawala, ndani yake kuna serikali kamili na inatengeneza katiba. Sasa katika ngazi ya ukoo na kabila, katiba yao mama ni mila na desturi, na ndani ya mila na desturi, kutokana na viti vya miungu vilivyokuwa tofauti tofauti kwenye kabila na koo, ndivyo ilivyo tofauti ya katiba, ilivyo tofauti ya mila. Kila kabila lina mila tofauti na kabila jingine. Utofauti wa katiba ndio utofauti wa kiti cha ukoo au cha kabila, kinaruhusu kuwa na tofauti ya mila na desturi.
Na kuna watu wana mila ngumu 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 kweli kweli, lakini zile mila zinawafunga, wanajikuta wanaziishi huku wanalia. Kuna moja ya kabila mila yao inasema hivi: ukienda ukikuta umeenda umeolewa, ni mwanamke umeolewa, ukakuta mume ni mzuri, ana amani, ana furaha, anarudi anamchukua mdogo wake, anaenda anakuwa ni mke mdogo kwa mumewe, ili sasa hata akipata shida mdogo wake au na uchungu kutunza watoto wake, lakini hiyo haipo. Tumeona mila ya kina Yakobo, ya kina Labani iliruhusu mkubwa na mdogo waweze kuolewa na mume mmoja. Sasa ile ya kibibilia tumeiona, lakini leo pia ipo halisi. Nimesikia taarifa tofauti kwa makabila tofauti ya kwamba kuna watu wenye mila ya kitu kama hicho. Kiona mme ametulia vizuri, anamfuata mdogo wake, anakuwa mke mdogo, na watoto wanazaa, maisha yanaendelea. Lakini ukifuatisha ndoa ya Yakobo, kulikuwa na bifu ngumu mpaka Mungu akaingilia kati kuhukumu. Raheli alipendwa zaidi kuliko Lea. Mungu alivyoona akamtetea Lea, akamfungua tumbo azae, Raheli akafungwa tumbo, kwamba si umependwa kuliko mwenzako, sasa ngoja ile kwako. Mungu akaingilia kati ile kesi. Hakuna mwanamume yeyote duniani anayeweza kupenda wanawake wawili kwa wakati mmoja. Chumba cha upendo ni kimoja. Kwa hiyo hata kama uweje ukaeje, ukishakuwa na wake zaidi ya mmoja, utapenda mmoja kuliko mwingine. Hatuna moyo wa kuweza kugawanya vipande viwili. Moyo unaweza kupenda mtu mmoja. Kwa hiyo ndio maana Mungu akaona ya kwamba, ndio maana Yesu akaambia toka mwanzo Mungu alipoumba aliweka mke mmoja na mume mmoja. Sasa hata kama mila zinaruhusu, lakini kuna watu wanapita kwenye mambo magumu sana. Lakini kuna moja kabila fulani lipo karibu na kanda ya ziwa huko, nilisikia ushuhuda wao waliokaa kwenye mila kweli kweli. Kijana akioa mke akimleta nyumbani, baba anaweka baraka. Siku ya kwanza anaweka baraka, ndio kijana achukue mke wake. Sasa hiyo ni mila na inafanyika. Fikiri yule kijana anajisikiaje, na kijana na yule mwanamke anajisikiaje? Lakini mila inawabana, inakuwa kondoka. Tukajifunza kwamba mila katiba ya miungu ikiasisiwa kwenye kiti cha miungu, kuna vitu watu wanalazimisha kuvifanya hata kama wanalia machozi ya damu, lakini wanavifanya nini? Mfumo unaolazimisha wafanye kitu ambacho kwao ni kibaya. Mungu asaidie sana. Tutaingia kwenye pointi ya siku ya leo. Leo tunaangalia kupindua kiti ulichoketishwa na miungu ya familia au ukoo. Kupindua kiti ulichoketishwa na miungu ya familia na ukoo na kabila. Kupindua kiti ulichoketishwa na miungu ya familia, ukoo na kabila. Kupindua kiti ulichoketishwa na miungu ya familia, Ukoo na kabila. Hagai 2 mstari wa 22. Kupindua kiti ulichoketishwa na miungu ya familia na ukoo. Hagai 2:22. Hagai mstari wa pili mstari wa 22. Hagai 2:22, neno la Mungu linasema hivi: nami nitakipindua kiti cha enzi cha falme, nami nitaziharibu nguvu za falme za mataifa, nami nitapindua magari na hao wapandao ndani yake, farasi na hao wawapandao wataanguka chini, kila mtu kwa upanga wa ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza habari ya kiti cha enzi cha falme, na anasema nami nitakipindua kiti cha enzi cha falme. Tumeona kwenye neno la msingi asema nami napajua hapo ukaapo penye kiti cha enzi cha Shetani. Shetani ana sekta nyingi, ni mapepo hayo hayo, lakini ana idara tofauti tofauti. Kuna idara ya ngazi ya chini inaitwa jeshi la pepo wabaya, lakini kuna idara inayoitwa wakuu wa giza, lakini kuna idara inayoitwa wenye mamlaka wa giza, kisha kuna ufalme wa giza, lakini kuna falme za giza. Unaposema mfalme ni mmoja, wafalme ni zaidi ya mmoja. Sasa hapa anasema nami nitakipindua kiti cha enzi cha falme, sio ufalme, ni falme. Kwa hiyo katika eneo moja linaweza likawa na mfalme au likawa na wafalme. Haijalishi ni mmoja, haijalishi ni wengi. Mungu akipewa nafasi anapindua kiti kimoja au viti vingi. Mungu asaidie sana. Sasa kuna madhabahu, kuna kiti. Madhabahu ni eneo ambapo kiti kinasimikwa, au madhabahu ni eneo ambalo kiti kinaratibiwa, au mfumo wa kiti unatengenezewa mazingira, au mfumo wa kiti unatengenezewa nguvu. Kwa madhabahu ni kitu kingine na kiti ni kitu kingine, lakini nguvu ya kiti inaipata kwenye madhabahu, maana madhabahu ndipo kwenye ibada ya kusimika kiti, lakini madhabahu ndiko ambako zinatolewa sadaka ili kiti kiendelee kuwa na nguvu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo anasema nami nitapindua kiti cha enzi cha falme, na anasema nitapindua magari. Kwa hiyo anaposema kiti cha enzi, kina serikali, kina jeshi, kina bunge, kina taasisi nyingi. Kwa hiyo unapomfuata mfalme ni tofauti na kufuata ufalme. Ufalme ni serikali kamili, lakini mfalme ni kiongozi wa serikali. Kwa hiyo anaposema nami nitapindua kiti cha enzi, Ujue ukisikia kiti cha enzi unaifuata serikali nzima na jeshi lote. Kwa hiyo vita yake si vita nyepesi. Sasa Mungu anasema nami nitakipindua kiti. Kwa kazi ya kupindua kiti si ya kwetu, ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Andika pointi chache kidogo. Andika kazi ya kupindua kiti cha miungu ni ya Mungu. Jukumu letu ni kuandaa mazingira. Kazi ya kupindua kiti cha miungu ni ya Mungu. Jukumu letu ni kuandaa mazingira. Kazi ya kupindua kiti cha miungu ni ya Mungu. Jukumu letu ni kuandaa mazingira. Jukumu letu ni kuandaa mazingira. Kazi ya kupindua kiti cha enzi cha miungu ni ya Mungu. Jukumu letu ni kuandaa mazingira. Zaburi 35 1 hadi 5. Zaburi 35 1 hadi 5. Takwenda kusoma. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka pande uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekuokoa ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, na Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyozunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Andika kabisa hivi.
Zaburi ya ngapi?
Tutakuwa pamoja. 35 1 hadi 5.
Sio hiyo. Sio hiyo.
Eh? Oh, samani Mwanzo. Mwanzo. Nimesema Mwanzo kama nikakaa nikasema Zaburi. Mwanzo 35 1 hadi 5. Asante wanafunzi, mko makini. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mwanzo 35 1 hadi 5. Andika pointi hii. Toba juu ya maagano ya miungu hurejeza uhusiano wetu na Mungu. Toba juu ya maagano ya miungu hurejeza uhusiano wetu na Mungu. Toba juu ya maagano ya miungu hurejeza uhusiano wetu na Mungu. Toba juu ya maagano ya miungu hurejeza uhusiano wetu na Mungu. Uhusiano na Mungu ukikaa vizuri, utiishi wa Mungu unaonekana. Uhusiano na Mungu ukikaa vizuri, utiisho wa Mungu unaonekana. Tarudia pointi, toba juu ya maagano ya miungu hurejeza uhusiano wetu na Mungu. Uhusiano na Mungu ukikaa vizuri, utiisho wa Mungu unaonekana. Uhusiano na Mungu ukikaa vizuri, utiisho unaonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeona Yakobo anatembea na Mungu kiagano. Hatunaona Yakobo amepigwa sana na miungu ya Labani, amepigwa na katiba za bibi yake na mjomba wake, anajikuta ameingia kwenye ndoa za mitala pasipo kutarajia. Katiba imembana ikamwingiza kwenye mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wametoka baada ya Mungu kuachilia neema na baraka kwa Yakobo, wanatoka wanarudi katika nchi ya Kanaani. Wakati wanarudi, Mungu anasema na Yakobo, Yakobo, nenda rudi Betheli ukanijengee madhabahu na kutoa sadaka. Sasa Yakobo kabla ya kwenda Betheli anasema na familia yake, ameona katikati ya familia kuna miungu ya kigeni. Anawaambia wanafamilia, tunaenda Betheli kujenga madhabahu na kutoa sadaka. Kwa hiyo basi, nipeni miungu migeni iliyoko katikati yetu. Alisema wakati anajua ipo, na akasema mkabadili na nguo zenu, maana tunaenda Betheli. Tumekuwa na toba toka siku ya kwanza mpaka siku ya jana. Tumekuwa na maombolezo makubwa mbele za Bwana. Nikasema ni safari ya kwenda kushughulikia kiti. Sasa wana Yakobo baada ya kukubali kumpa miungu, Yakobo akaificha chini ya mti. Siku ya kuipiga moto kabisa. Maana unaweza kairudia siku nyingine. Mungu asaidie sana. Akaificha. Baada ya kile kitendo cha kutoa miungu migeni katikati yao na kubadili nguo, utiisho wa Mungu kawepo, watu ile miji wakaogopa, wala wasiwafuate, wala hawakukemea, hawakuvunja, hawakufanya kitu kikubwa kingine. Walichokifanya ni kuondoa miungu migeni kati yao na kujitakasa. Baada ya kujitakasa, kujiweka wakfu kwa Bwana, utiisho Mungu kashuka katikati yao. Kila wanakopita wanaogopwa. Mungu asaidie sana. Ukiokoka, kama magano yamekushikilia, utiisho Mungu unakuwa haupo. Hata wachawi hawakuogopi, hawaoni utiisho wa Mungu pamoja na wanamjua Mungu kweli, lakini ukikuangalia wewe wanaona kuna milango mingi ya kufanya wakupige. Milango kwenye uchumi imefunguka, kwenye ndoa imefunguka, wakuogope kwa lipi? Wanakupiga muda wanataka, kwa sababu maagano ya miungu yanakudhoofisha. Maagano, Biblia inasema kwamba mkono wa Mungu si mzito toka shinda kuokoa, wala sikio halisijaacha, ila mmefarakana kwa maovu. Maovu ni tofauti na dhambi. Maovu unaweza usiyafanye ukayarithi, maana Mungu anapatiliza uovu wa baba kwa wana vizazi vinne. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mtakatifu mpaka unaogopa ukanyaga sisimizi, lakini uovu ukawewa baba zako akakupiga. Jana tumeona na juzi jinsi ambavyo uovu ulivyoingia nyumbani kwa Daudi, watoto wanabakana, wanauana mpaka vita kitaifa ikatokea, lakini chanzo ni uovu wa baba, na baba aliurithi kwa mama, mama alirithi kwao. Kule uovu uliingia, ulisababisha madhara kwa watu ambao hawakutenda dhambi kabisa. Kwa hiyo uovu ukiwepo au maagano ya miungu yakiwepo, Yanakufanya ujikute unaingia kwenye hatia ambayo hata huijui. Kuna mahali Biblia inasema, Maombolezo anasema, baba zetu wametenda dhambi hata hawako, nasi tumeyachukua maovu yao. Kwa hiyo kama unatamani kutoka vizuri, kama unatamani kutengeneza CV yako ya kiroho vizuri, hakikisha una muda wa kutosha wa toba binafsi. Kuisha kwa semina ni mwanzo wa maisha ya toba. Toba ni maisha. Na Biblia inasema wazi, mtakatifu na azidi kutakaswa na mwenye haki na azidi kupata haki. Anasema na kila ni matumaini hayo hujitakasa. Kwa hiyo maisha ya toba ni maisha endelevu. Kadiri ambavyo unajitakasa ndivyo unavyoruhusu utiisha Mungu ongezeke kwako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee leo, natamani nisikae sana, tuna muda mzuri wa maombi. Andika pointi hii. Sadaka husimamisha madhabahu ya Mungu na kudhihirisha utukufu wa Mungu. Sadaka husimamisha madhabahu ya Mungu na kudhihirisha utukufu wa Mungu. Sadaka husimamisha madhabahu ya Mungu na kudhihirisha utukufu wa Mungu. Amosi 6:16-26. Samani Amosi, Waamuzi 6:16 hadi 26. Sadaka husimamisha madhabahu ya Mungu na kudhihirisha utukufu wa Mungu. Kitabu cha Waamuzi 6:16 hadi 26. Waamuzi 6:16 hadi 26. Kitabu cha mambo ya Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 6:16. Itakwenda kusoma. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika vyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, iweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya wa Abiezeri. Ikawa siku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukakate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili Na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona pointi hii, sadaka inasimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai. Gideoni ametokewa na Mungu kwa ujumbe wa malaika. Malaika amesema naye, wameongea kwa muda wa kutosha tu, toka amekutwa kwenye shinikizo, anapepeta ngano, wamekuwa na mazungumzo tu kwa muda wa kutosha. Lakini Gideon anasema, nataka nione ishara ya kwamba kweli wewe ndio Mungu mwenyewe au naona maruerue hapa. Akajua kitu ambacho kinaweza kikadhihirisha utukufu wa Mungu ni sadaka kwenye madhabahu ya Mungu. Akaingia ndani, akaandaa sadaka, akaileta, akaiweka kwenye mwamba. Malaika akaigusa ile sadaka kwa fimbo, ikatoa moto. Ni ishara ya sadaka kupokelewa. Akaondoka mbele yake kwa namna ambavyo alimfanya aone kwamba huyu ni Mungu amenitembelea kwa picha ya malaika. Na kile kitu kilimtengenezea mazingira, sema ole wangu. Alijua sasa kapicha na kufa. Utukufu ulidhihirika pale, ukampa hofu kuu. Lakini Bwana akamwambia usiogope, utakufa. Mungu athibitisha kwamba ni mimi. Sasa wakati wanaongea, Mungu alikuwepo, lakini hakujidhihirisha amuone kama Mungu. Hakujua ni Mungu kweli au ni photocopy au ni pepo, hakujua. Lakini baada ya kutoa sadaka, wasiwasi uliisha. Alithibitisha kwamba ni Mungu baada ya kuona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kutoa sadaka, akajenga madhabahu, akaita Yehova Shalom, Bwana ni amani.
Amen.
Kwa hiyo sadaka ya Gideon ilisimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amina.
Na baada ya kusimamisha madhabahu, usiku huo huo Mungu akaja kwa Gideon akampa maelekezo namna kushughulikia miungu ya baba zake isimtese tena kwenye uchumi. Maana alikuwa na shida ya umaskini, lakini chanzo ni tanzi ya miungu ya baba yake. Kwa ile madhabahu alipotoa sadaka ilipopokelewa, akasimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai. Ile madhabahu inaitwa madhabahu ya mahusiano. Madhabahu ya mahusiano kati yake na Mungu wake. Maana baada ya ujenzi wa madhabahu, Mungu alimtembelea wakaongea, na wakaongea vitu kadha wa kadha juu ya huduma na kila kitu, lakini hakupewa anatokaje kwenye umaskini. Baada ya kuachilia sadaka, anapewa maelekezo namna ya kutoka kwenye umaskini. Akaambiwa, chukua sadaka ukaiangushe madhabahu ya Baali nayo baba yako, kisha chukua sadaka nyingine kajenge madhabahu itoe juu yake, nami nitamaliza kesi ya hiyo miungu. Hakukemea, hakuvunja, hakubomoa. Msimu wa miungu uliisha pale, akaanza msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunakosea wapi? Tuna kanuni ya kupambana pasipokuwa na akili. Tunavunja madhabahu siku na mchana, mwaka kwa mwaka, lakini ziko pale pale zinakushangaa. Maana huna kanuni ya maelekezo kwa Mungu. Haleluya. Na madhabahu zipo ngazi kwa ngazi. Unavunja madhabahu, unasogea hatua fulani. Ukisogea hatua fulani, unapata maelekezo mengine ya kuvunja madhabahu kwenye ngazi nyingine fulani. Zipo za ngazi tofauti tofauti, hata mapepo na madhabahu. Kuna ngazi tofauti, kuna ngazi za wakuu wa falme. Kwa hiyo Kadiri ambavyo unasogea utukufu hadi utukufu, kuna maelekezo mapya ya Mungu ya kutengeneza uhusiano wake na ili upige hatua. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kwenye huduma hii, lakini hii huduma ya wiki hii ina madhabahu yake kwa ajili ya hii huduma, ina maelekezo yake, mipango yake na taratibu zake. Nikija nikisimama tena kwenye madhabahu ni kwenye semina nyingine, ninasimama na Bwana kwenye madhabahu tena mpya kupata maelekezo mapya ili nipeleke chakula cha wakati.
Amina.
Nisije kwa sababu nimekaa na Mungu miaka 15 akinifundisha habari ya madhabahu na viti vya enzi, haitoshi kutoka tu nilipotoka. Lazima nirudi nitulie, nijenge madhabahu kwa Mungu wangu, anipe maelekezo mapya juu ya hiyo huduma.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona akapewa maelekezo. Sadaka ya kwanza ilimdhihirisha Mungu, akaona utukufu wa Bwana. Akapewa maelekezo jinsi gani aende vitani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:36-39. Wafalme wa Kwanza 18:36-39. Itasoma. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Israeli, ilijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile sadaka ilisimamishwa kuangusha madhabahu ya Baali ndani ya mioyo ya watu. Maana anasema ijulikana kwamba ni Mungu na ya kwamba umewageuza watu hawa mioyo wakurudie. Walimwacha Mungu kwenye mioyo yao akageukia Baali. Aliachilia sadaka, Mungu adhihirishe utukufu wake wakati sadaka anaipokea, ili hao watu awageuze mioyo wamrudie. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli wakageuza mioyo wakamrudia Mungu aliye hai. Lakini Eliya hakushughulikia kiti cha ile miungu, kiti kikabaki. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alipindua madhabahu ya Baali, aliangusha madhabahu ya Baali, lakini kiti cha Baali kiliendelea kuwepo. Na kiti cha Baali alikuwa amekikaa Yezebeli. Ingawa madhabahu imeanguka, lakini kiti bado kilibaki kusimama. Hakushughulikia kiti, kiti kikampiga. Kiti kikasema hivi, kesho majira kama haya naitoa roho yako. Kile kitu kilimaliza kabisa Eliya. Hapa ndipo tunaona tofauti ya kiti na madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo tunaona uwazi wa tofauti ya kiti na madhabahu. Kiti alikalia Yezebeli na ndani yake kulikuwa na pepo la hatari. Ile pepo mpaka leo linaishi. Yezebeli kafa, lakini roho ya Yezebeli inaishi mpaka leo. Kwenye kitabu cha Ufunuo imeelezeka Yezebeli bado angaliko, hata sasa angaliko. Na ile roho inatenda kazi kupitia mwanamke. Mungu asaidie sana. Mwanamke akiwa kiti cha Yezebeli ni hatari, ni hatari. Na ukipewa nafasi ya kufanya huduma na huyo mtu, kana Mungu kwanza vizuri kabla ya kwenda kumfuata. Maana kiti cha Yezebeli kilimaliza Elia. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo leo tunakwenda kushughulikia kiti pamoja na madhabahu.
Amina.
Haleluya. Tunapokwenda kushughulikia kiti, ujue hiyo serikali inaanguka na Yezebeli anakosa nafasi. Na hiyo miungu inakosa, serikali yao inakosa mashiko, inakosa utawala, inakosa uongozi, inakosa madiwani. Maana pale Mungu anasema nami nitapindua kiti cha enzi cha falme na magari na majeshi, nasema na haya majeshi nitayafanya yaangamizane yenyewe kwa yenyewe. Yaturudie tena kusoma pale tunapomalizia kitabu cha Hagai 2 mstari wa 22. Hagai 2:22 anasema, nami nitakipindua kiti cha enzi cha falme, nami nitaziharibu nguvu za falme. Tumeona juzi kwamba ile joka akampa nguvu nyingi na uweza mwingi. Sasa Mungu anasema anapindua kiti, anaharibu nguvu za falme za mataifa, nami nitapindua magari na hawa wapandao ndani yake, farasi na hawa wapandao wataanguka chini, kila mtu kwa upanga wa ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame juu hata kusifu na kuabudu, mchukue nafasi zenu. Tunatamani tupate muda mzuri wa kuomba leo. Muda umeshasogea. Andaa sadaka yako